Kuinua mkono huo uliochoka, pindi ainuapo mkono, ushindi unarejea kwa Israeli. Asili wote wanashindwa, Haruni ainuapo mkono. Mkono wake Musa waonekana kuchoka, nduguye Haruni aja na kuinua mkono huo uliochoka. Pindi ainuapo mkono, ushindi unarejea kwa Israeli. Asili wote wanashindwa, Haruni ainuapo mkono. Mkono wake Musa waonekana kuchoka, nduguye Haruni aja na kuinua mkono huo uliochoka. Pindi ainuapo mkono, ushindi unarejea kwa Israeli. Asili wote wanashindwa, Haruni ainuapo mkono. Mkono wake Musa waonekana kuchoka, nduguye Haruni aja na kuinua mkono huo uliochoka. Pindi ainuapo mkono, ushindi unarejea kwa Israeli. Asili wote wanashindwa, Haruni ainuapo mkono. Sipate choka, inua mkono, Haruni wewe tekeleza. Tazama Israeli yapata shida, mkono ukiwa chini. Japo nguvu ni adimu, jitahidi uchovu usije kulemea. Kazi isonge, shuhuda na zitolewe, tuache mapuuza, tupate inua mkono. Sipate choka, inua mkono, Haruni wewe tekeleza. Tazama Israeli yapata shida, mkono ukiwa chini. Japo nguvu ni adimu, jitahidi uchovu usije kulemea. Kazi isonge, shuhuda na zitolewe, tuache mapuuza, tupate inua mkono. Nendeni mara mtamuona mwana-punda amefungwa na asiyepandwa bado. Kijijini muenende, Yesu katuma wanafunzi. Mfungueni kamleteni hadi kwangu, yeyote atakayewauliza semeni, Bwana anamuhitaji. Nendeni mara mtamuona mwana-punda amefungwa na asiyepandwa bado. Kijijini muenende, Yesu katuma wanafunzi. Mfungueni kamleteni hadi kwangu, yeyote atakayewauliza semeni, Bwana anamuhitaji. Yesu alipopanda mwana-punda, mavazi yalitandazwa njiani, hata na matawi yaliyokatwa mashambani. Hapo awali hawakuona faida, ikawaje wakatandaza mavazi yao njiani. Yesu ahusikapo, mambo yabadilika. Yesu alipopanda mwana-punda, mavazi yalitandazwa njiani, hata na matawi yaliyokatwa mashambani.
Bali hawakuona faida, ikawaje wakatandaza mavazi yao njiani. Yesu ahusikapo, mambo yabadilika. Shuka toka mkuyuni, leo ni wokovu umefika kwako. Jitihada zako zimetazama, umtafutaye anasema upate shuka. Kwa nguvu zako hautaweza, fikiria mbele ya thawabu. Ametazama, amekuona, sasa shuka. Shuka toka mkuyuni, leo hii wokovu umefika kwako. Jitihada zako zimetazama, umtafutaye anasema upate shuka. Kwa nguvu zako hautaweza, fikiria mbele ya thawabu. Ametazama, amekuona, sasa shuka. Bwana ana uwezo wa kukuokoa, akutakase apate kuweka huru, unadhifike uwe wake milele. Shuka Zakayo, unachohitajika kufanya ni kutoa moyo wako akufanye wake milele milele milele, uwe wake Bwana. Amina. Bwana ana uwezo wa kukuokoa, akutakase apate kuweka huru, unadhifike uwe wake milele. Shuka Zakayo, unachohitajika kufanya ni kutoa moyo wako akufanye wake milele milele milele, uwe wake Bwana. Amina. Amepakana na Gaza, teule mwenye kusudi la Mungu, mojawapo ya vijiji ambavyo havikumalizwa na Yoshua. Kijiji cha Gathi, kijiji cha Ashdodi, masalio. Mbona kapakana ya kijiji kisambaratishayo maadili. Ewe Samsoni, umepakana na kifo chako. Amepakana na Gaza, teule mwenye kusudi la Mungu, mojawapo ya vijiji ambavyo havikumalizwa na Yoshua. Kijiji cha Gathi, kijiji cha Ashdodi, masalio. Mbona kapakana ya kijiji kisambaratishayo maadili. Ewe Samsoni, umepakana na kifo chako. Itakuwaje wewe peke yako ukapate uzima, wote walokuzingira wapatapo anguka? Haiwezekani usimame, haiwezekani usimame. Maadili mema yanaweza kengeushwa, yapakanapo na utovu wa mema, tasambaratika maadili mema. Itakuwaje wewe peke yako ukapate uzima, wote walokuzingira wapatapo anguka? Haiwezekani usimame, haiwezekani usimame. Maadili mema yanaweza kengeushwa, yapakanapo na utovu wa mema, tasambaratika maadili mema. Itakuwaje Wote walokuzingira wapatapo anguka. Haiwezekani usimame, haiwezekani usimame. Maadili mema yanaweza kengeushwa yapatanapo na utovu wa mema. Tasambaratika maadili mema.
Apige ya mwisho. Piga ya mwisho mwalimu wangu, piga ya mwisho. Piga ya mwisho. Kwa sababu Redemption wanataka, wana safari ndefu. Baada ya hawa si wakuje. Baada ya hawa Redemption wakuje. Alafu watu wa nyumbani tutapiga moja moja, si ndio? So Redemption, tembea, tembea kuja jukwani.
Katika lindo nyumbani mwa mkuu wa askari gerezani, makida wawili wa Farao wakatupwa humo. Katika ndoto wakafadhaika, wakapata huduma za Yusufu, akawafasiria ndoto zao. Yusufu kwa uweza wa Mungu. Katika lindo nyumbani mwa mkuu wa askari gerezani, makida wawili wa Farao wakatupwa humo. Katika ndoto wakafadhaika, wakapata huduma za Yusufu, akawafasiria ndoto zao. Yusufu kwa uweza wa Mungu, unikumbuke, nikumbuke utakapopata neema, ukanifanyia fadhili, ukanitaje kwa Farao. Ombi lake Yusufu baada ya fasiri, mnyeshaji hakujali, kamsahau Yusufu. Unikumbuke, nikumbuke utakapopata neema, ukanifanyia fadhili, ukanitaje kwa Farao. Ombi lake Yusufu baada ya fasiri, mnyeshaji hakujali, kamsahau Yusufu.
Redemption, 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 Redemption. Panda, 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 panda jukwani kwa haraka jameni. Redemption Ministers. Piga ya mwisho mwalimu wangu. Brian Mziki.
Bwaga chini mbele ya Farao ili iwe nyoka fimbo ilo mkononi, ikajulikane wewe mtumwa mbele za Bwana katika hema ya kukutania. Weka fimbo 12 za kila nyumba nikakutane nanyi. Kwayo ya Lawi utaliandika jina lake Haruni, nitakomesha manung'uniko kwa Waisraeli. Bwaga chini mbele ya Farao ili iwe nyoka fimbo ilo mkononi, ikajulikane wewe mtumwa mbele za Bwana katika hema ya kukutania. Weka fimbo 12 za kila nyumba nikakutane nanyi. Kwayo ya Lawi utaliandika jina lake Haruni, nitakomesha manung'uniko kwa Waisraeli. Ilichipuka kutoa michipukizi na kuchanua maua, kuzaa malozi mabivu mabivu, fimbo iliyo ya Haruni. Neema yake Mwenyezi ikikuzukia, hakuna yeyote aweza kuzuia. Utanawiri miongoni mwa wengi, utakuwa mbarikiwa. Akichagua Mwenyezi Mungu amechagua ukuhani wa kifalme. Ilichipuka kutoa michipukizi na kuchanua maua, kuzaa malozi mabivu mabivu, fimbo iliyo ya Haruni. Neema yake Mwenyezi ikikuzukia, hakuna yeyote aweza kuzuia. Utanawiri miongoni mwa wengi, utakuwa mbarikiwa. Akichagua Mwenyezi Mungu amechagua ukuhani wa kifalme. Walokuona kama wa kawaida watashangaa kuona ukichanua bila mzizi. Neema ya Bwana. Uchawi wa Misri hauna nafasi mbele ya neema yake Mwenyezi Mungu muweza yote, utachipuka kweli. Uliowekwa wakfu kwa heshima ya Mwenyezi, si binadamu, mbele ya wengi utanawiri na kubarikiwa. Walokuona kama wa kawaida watashangaa kuona ukichanua bila mzizi. Neema ya Bwana. Uchawi wa Misri hauna nafasi mbele ya neema yake Mwenyezi Mungu muweza yote, utachipuka kweli. Uliowekwa wakfu kwa heshima ya Mwenyezi, si binadamu, mbele ya wengi utanawiri na kubarikiwa. Ilichipuka kutoa michipukizi na kuchanua maua, kuzaa malozi mabivu mabivu, fimbo iliyo ya Haruni. Neema yake Mwenyezi ikikuzukia, hakuna yeyote aweza kuzuia. Utanawiri miongoni mwa wengi, utakuwa mbarikiwa. Akichagua Mwenyezi Mungu amechagua ukuhani wa kifalme. Ilichipuka kutoa michipukizi na kuchanua maua, kuzaa malozi mabivu mabivu, fimbo iliyo ya Haruni. Neema yake Mwenyezi ikikuzukia, hakuna yeyote aweza kuzuia. Utanawiri miongoni mwa wengi, utakuwa mbarikiwa. Akichagua Mwenyezi Mungu amechagua ukuhani wa kifalme. Ilichipuka kutoa michipukizi na kuchanua maua, kuzaa malozi mabivu mabivu, fimbo iliyo ya Haruni. Neema yake Mwenyezi ikikuzukia, hakuna yeyote aweza kuzuia. Utanawiri, utakuwa mbarikiwa. Akichagua Mwenyezi Mungu amechagua ukuhani wa kifalme.
Ilichipuka kutoa michipukizi na kuchanua maua, kuzaa malozi mabivu mabivu, fimbo iliyo ya Haruni. Neema yake Mwenyezi ikikuzukia, hakuna yeyote aweza kuzuia. Utanawiri miongoni mwa wengi, Maua kwa malozi mabivu, fimbo iliyo ya Haruni, neema yake Mwenyezi ikishuka, kweli hakuna aweza kuzuia. Utanawiri, utakuwa mbarikiwa. Akichagua Mwenyezi Mungu amechagua Mungu wake wa kifalme.
Ilichipuka kutoa michipukizi na kuchanua maua, kuza malozi mabivu, mabivu, fimbo iliyo ya Haruni. Neema yake Mwenyezi ikikuzukia, hakuna yeyote aweza kuzuia. Utanawiri miongoni mwa wengi, utakuwa mbarikiwa. Akichagua